Kosa la 24 ambalo wanalifanya YouTubers wengi ni kutokujenga personal brand. Nikisema brand, brand ni ule utambulisho, na kuna utambulisho binafsi ambao tunasema personal brand, lakini pia kuna utambulisho wa biashara ambao tunauita business brand. Na watu wanakuza YouTube channel zao mpaka channel inafikisha subscribers 5,000, subscribers 10,000, subscribers 20,000, lakini mmiliki wa channel hafahamiki au hatambuliki. Sasa hilo ni kosa kubwa, kwa sababu unapokuwa unakosa identity yako, utambulisho wako rasmi wa brand yako, inakunyima baadhi ya fursa. Kwa mfano, unakosa fursa za kucollaborate na content creators wengine wa YouTube, lakini pia inakunyima fursa ya kuwa sponsor wa biashara nyingine kubwa. Watu watashindwa ku make deals na wewe kwa sababu watashindwa kujua tuna make deals na mtu aina gani. Huyu mtu ni mzee, ni kijana, sura yake ikoje, ni mwanaume, ni mwanamke. Kwa hiyo lazima unapokuwa unaamua kukuza channel yako, make sure watu wanakufahamu wewe ni nani. Angalau mara moja moja onyesha sura yako. Hata kama usipoonyesha sura yako, basi kwenye video zako ambazo unakuwa unaongelea, jitambulishe kwamba jamani, mimi ni mtu fulani, najihusisha na moja, mbili, tatu, kuliko wewe una control channel, channel inaenda kibubububu tu. Hicho kitu hakipendezi. Hakipendezi, inakuwa inaua brand yako. Kwa hiyo make sure unajitahidi kukuza personal brand yako. Na njia moja hapo ya kukuza personal brand ni kwanza kwenye jina. Kwa hiyo unaweza kaamua utumie jina lako kwenye kujitambulisha wakati unaongea kwenye video zako. Lakini pili, unaweza kukuza personal brand yako kwenye rangi. Kwenye rangi either ambazo unazitumia kwenye thumbnail, kwenye rangi ambazo unazitumia kwenye editing yako ya videos. Kwa hiyo mtu hata akiwa na scroll tu hivi kwenye channel anajua kabisa hii thumbnail, hii rangi iliyokaa juu hapa, bila shaka huyu ni wanted. Bila shaka pengine huyu ni mtu fulani. Hii tumeelewana mpaka hapo. Lakini ukiachilia mbali kwenye rangi, muda mwingine tunasema tafuta identity yako, inaweza kawa ni usemi. Kwa mfano somebody anajiita Ubepari PC huko kwenye mtandao wa Instagram. Yeye kajitafutia identity yake kwa anaongea tip fulani, alafu kabla hajaonyesha ile tip anasema let's do this. Imemjengea identity na tayari watu wanamtambua. Kwa hiyo mtu hata akiwa ana scroll akikuta tu let's do this, anajua kabisa hii ni content ya Ubepari PC. Hii ni content inahusu pengine mambo ya tech, mambo ya simu. Kwa hiyo hiyo nayo ni njia ambayo unaweza ukaitumia kujenga personal brand yako. Lakini njia nyingine pia ambayo inaweza kutumika kujenga personal brand yako ni mziki. Kwa hiyo unaweza kuwa na unique music au unique beat la mziki ambalo unalitumia kwenye video zako. Ukiwa una beat unique, mtu atakapokuwa anasikiliza anajua kabisa huyu hapa kwenye channel hii hapa ni mtu fulani. Inakuwa rahisi kukuza jina lako na kujenga jina lako. Usibadilike badilike, leo umetumia beat, kesho umetumia beat ile, hapana. Yaani watu wakusikie mara kwa mara mpaka wachoke, wajue kabisa okay. Si mnaona hata wasanii kwenye nyimbo zao, mtu ana play wimbo labda let's say nimtolee mfano nani? Nimtolee mfano hapa pengine Harmonize. Harmonize kwenye nyimbo zake anapoanza anaanza anakohoa. Kwa ukisikia tu kikohozi unajua tayari anaimba mbele Konde Boy. Kwa hiyo hili ni identity yake ya kukuza personal brand yake aliyoikuza. Ukija kwa Marioo anasema hello, ile hello ile ni brand yake ambayo anaitumia. Kwa hiyo ukisikia tu hello unajua kabisa anayefuata kuimba mbele ni Marioo. Tumeelewana? Au ukisikia Wasafi. Guys, sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo jitahidi na wewe kwenye YouTube channel yako au kwenye video zako ambazo unakuwa unazirekodi, tafuta kaengo kako ambako katakutambulisha wewe kiurahisi. Uko pamoja? Hilo ni kosa namba 24 ambalo wengi wanalifanya kwenye mtandao wa YouTube. Wanakuza YouTube channel zao bila kukuza personal brand zao. Tukutane kwenye kosa namba 25 ambalo YouTubers wengi sana wanalifanya kwenye mtandao wa YouTube.